Ilemba, ambalo kimsingi daraja lile limebebwa lote usiku wa kuamkia leo tarehe 23, mvua zilizonyesha kuanzia saa 4 usiku. Lakini sambamba na hilo tumefika kwenye eneo hili la shule ya msingi Sakalilo ambako pia kuna zahanati jirani yake. Lakini imeonekana kuna mmomonyoko ambao umesababishwa na maji yaliyochepusha njia yake ya asili. Maji haya mkondo wake uko kule kabisa. Lakini haya yote yanatokana na wananchi kulima kwenye vyanzo vya maji. Wananchi wanalima kwenye vyanzo vya maji, mwisho wa siku udongo ule unakosa uimara. Maji yakija yanamomonyoa. Sasa mwelekeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga awasiliane na mamlaka husika. Kwanza wafike hapa kupitia idara yake ya elimu msingi, idara yake ya afya, pamoja na mratibu wa maafa wa wilaya hii ya Sumbawanga, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, wafike hapa waje waone athari iliyoko hapa. Wakati wenzetu TANROADS wanaendelea kurejesha njia ya mawasiliano kule. Tumeanza na wananchi, lakini tunaangalia ni namna gani tunaweza tukarejeshea huduma hata wale wanaotumia magari, kwa sababu gari zinazokwenda leo Maji Moto, kutoka Maji Moto kupitia hii njia bonde la Ziwa Rukwa mpaka Mbeya, leo hii hazina mawasiliano. Lakini zinazotoka Mbeya kupitia Vwawa kuja mpaka Kiliamatundu zinapita kwenda Maji Moto na maeneo mengine ya mkoa wa Rukwa mpaka huko Katavi tunakozungumzia Maji Moto, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo wenzetu TANROADS wako kazini, wanaendelea kuona namna gani wanaweza kurejesha mawasiliano. Sasa tumeona na ile eneo la shule ya msingi ambalo limeliwa na maji haya. Wenzetu watu wa halmashauri wawasiliane na mamlaka husika, idara ya elimu, idara ya ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kupitia idara yao ya elimu msingi, waone namna gani wanaweza kuja kushirikiana na idara ya afya pale pale TAMISEMI, lakini na agency nyingine, kwa mfano Wizara ya Kilimo kupitia wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji, ni namna gani wanaweza kuja kurekebisha huu mkondo wa maji usiathiri miundombinu iliyopo ya shule, lakini usiathiri miundombinu ya zahanati, kwa sababu tunaona inaendelea kumomonyoa, inaendelea kumomonyoa. Pale katikati kuna mfereji wa umwagiliaji ambaye haya maji kwa namna yalivyo sasa hivi yatakwenda yatapiga kwenye ule mfereji wa umwagiliaji. Mfereji wa umwagiliaji utakuwa juu tena, hautokuwa kwenye ardhi kama ilivyo hii, maji yanakula chini. Sasa jitihada za haraka zinatakiwa zifanyike kupitia wenzetu wa maafa ambao wanakuja kufanya tathmini ya haraka, na tuone namna gani serikali inaweza kuintervene kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa.